Sasa nianze kupiga hapa chini.
Sauti.
Madamu, ng'ombe unachinja lini?
Ng'ombe tachinja muda sio mrefu.
Eh. Mimi nataka niwe mpishi wa kuchoma nyama hapa.
Na hilo ndio jiko la kuchomea nyama. Hebu inua huo waya tena niuone. Hilo ndio jiko la kuchomea nyama. Tukichinja nyama, tukichinja ng'ombe, kitimoto ndo tunachomea hapa.
Na ndizi zisikose sasa madamu.
Na ndizi hazikosekani, mikungu ni imezaa huko.
Naona tuko wawili huku.
Yaani nakwambia mikungu ni imezaa huko.
Mikungu anatakiwa iwe 4 hadi 7.
Biblia usisahau, Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mkazane kulisha, kuleta nyasi. Sio mnaleta nyasi mbili. Mnaleta nyasi, mnalisha mifugo. Siku tukichinja hapo kanchipi, kila mmoja anaruka kanchipi, kanchipi. Si ni Biblia ndio imesema
Eh.
Ndio, ni kweli.
asiyefanya kazi na asile.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa wewe ukomae kuleta nyasi za maana kila siku. Si wanakula kila siku hao?
Eh. Ila ukapumzika siku moja ni.
Ndio hivyo. Na wewe upumzike. Ukitaka kuwapumzisha hao na wewe pia upumzike.
Kula. Apumzike kula au apumzike kufanya nini?
Yeye anawapumzisha kufanya nini?
Kula.
Na yeye apumzike kula. Alafu ile siku ambayo yeye anawapumzisha ndio siku tunachinja.
Ah.
Kwa hiyo na yeye apumzike kula.
Sasa utajua kama mimi napumzika lini?
Upo eh? Si tutaona siku hujaleta nyasi.
Hii madamu haitabiriki siku yoyote ile.
Hakuna cha kutabirika siku yoyote.
Yoyote nakuja.
Hakuna cha kutabirika. Nyie form 2 mnaenda shuleni kila siku?
Yeah.
Kwa sababu Jumamosi na Jumapili.
Kasoro Jumamosi na Jumapili.
Yaani mimi natarajia utamchinja Jumamosi.
Mimi nachinja Jumatano.
Madamu mtatega siku hiyo.
Utatega shauri yako.
Sendi shule. Sendi shule.
Hiyo ni siku yako hiyo. Na wewe Gladi kusufuria kwako gusi pale mgoka kwa nini kwa soja kule?
Mwe sio hata mimi.
Bwana wewe. Toa masufuria yako haya.
Imeharibu.
Hilo bwana ndo jiko bwana. Wala haina shida.
Haya.
Hilo bwana ndo jiko, hilo jiko la kuchomea nyama specifically.
Chinja Jumatatu.
Sawa madam, tunajua hapa kabla yule tunamsomea dira mtoto wa Malesela yule, maana ndo direction yetu sisi. Tunajua yule bado wiki moja kurudi.
Ila nyasi tunaleta.
Sisi tunajua kama siku mbili tatu nyuma itakuwa tayari.
Na utashangaa siku hiyo anakuja yeye, si tuko Bongo. Tunaenda kuosha macho.
Hamna, hivi yaisha wote.
Tuko Bongo tunaenda kuosha macho.
Mimi sitaki eti nikute hapa eti nikaisha chinjwa juzi.
Ndio utakuta tushakula, ndio utakuta tushakula wenyewe
Siku ile ile mimi niwepo hapo.
Mimi nataka siku ya kwanza ile ile.
tushajinoma. Tushajinoma wenyewe.
Sawa madam.
Haina shida.
Maliza madam tuisikie. Maliza sasa rekodi yenyewe.
Tuione
Nimalize nini?
Rekodi hiyo.
Mimi nasubiri moto uwake. Chukua ungo puliza humo. Chukua hicho kisinia puliza humo moto Elisha. Mimi nasubiri moto uwake hapa hapa bwalo. Tuote baridi.
Malizia kwa huko kumbe wake.
Ungesimama kule.
Nakupuliza ili wake na kupuliza ili ipoe.
Simama upande ule kule.
Izime.
Puliza. Wewe Elisha hapo penye uwazi ndo usimame. Sasa huko mbona kuna kwenye magogo tena? Yaani unakimbia moshi au?
Tayari.
Tayari. Enough is enough. Ndio hivyo. Kwa hiyo tumelitoa hapa, tulikuwa tunaweka moto ili kuondoa hiyo kutukutu kwa sababu kulikuwa inakaa pale maji ya mvua mvua yalikuwa yanatengeneza kutu humo.
Kwa hiyo hapa
Tukaamua tutoe, tumeweka moto ili kuua hiyo kutu lisiharibike.
kwa hiyo moto ule mnaweka huko.
Kwa hiyo maandalizi tuliweka, hamna jivu humo?
Lipo labda nizani jibu lilikuwa tangu kule.
Tumeweka hapa.
Mimi zangu labda
Tunalisafisha maana yake tayari kwa matumizi.
majiko ya mjini ya kuchomea mahindi.
Kuchomea mahindi, kuchomea nyama. Kwa hiyo hapo unajaza tu mkaa wako hapo.
Nyavu ngumu madamu.
Mambo yana
Nyavu.
Nini?
Hapo ngumu sana yeye anasema.
Ngumu si kusudi imara. Utakuwa unabadilisha kila siku.
Hapana.
Si umeona kile kipipa kile pale? Pale mnapita sipana kipipa pale?
Kimekaa.
Ndio cha kuchinjia ng'ombe kile, ng'ombe kitimoto.
Cha kuchinjia kivipi, cha kubandikia maji.
Maji.
Sasa madamu, sasa nguruwe lini sasa? Ndo nguruwe
Nguruwe mpaka wastawi vizuri kwanza wale bado.
yule wa mwishoni kabisa yule kashastawi kabisa.
Bado.
Bado
Hayuko vile.
kama miezi mingapi?
Bado. We, siwezi kusema.
Mimi mpaka akae vizuri. Mimi silagi vitu vya kubahatisha unajua.
Kwa madamu yule unajuaje kama sasa hivi kasha stawi? Yaani unajuaje sasa hivi yule?
Mimi sasa nitashindaje kujua na mimi ni mfugaji rafiki yangu. Mimi nimeanza leo kufuga. Mimi nimeanza kufuga toka niko form 1.
Kwa hiyo yule weakness yake ipo wapi labda? Yule
Yani hata siwezi kuambia bado hata afya sio yake ile bado.
Madam dafu mko wapi?
Pale nyuma
Unakwenda sisi.
kwenye mnazi pale eh? Aso?
tukanokoe sisi.
Tukanokoe na sisi.
We mwenyewe aliyenokoa mwenyewe hapa nimemwashia moto hapa balaa. Sikumtuma mimi, nazi zangu mimi nataka za kula hizo. Sitaki za kunokoa manazi madafu kwa sababu hapa ameanza kunokoa hivi, mzee akijua naye atakuwa ananokoa. Kwa hiyo namsubiri mzee aje hapa nimpige mkwala. Hakuna kukata, hamna kuchuma nazi zangu hazijakomaa.
Kuona mfuga ioni hapo mpige mkono.
Namsubia aione ale, lakini marufuku kuchuma kule. Mimi nataka nazi za kupikia wali hapa nini nini madikodiko tule wote. Wengine madafu hatuli.
Kwa hiyo
Kuna mtu kachuma pale alikuwa anaangalia kama imekomaa. Nilimwambia angalie kwa macho, yeye kaenda katungua. Kaja hapa kashaifua tayari kaniletea, nikamwambia wewe. Nani kakwambia utungue nazi? Hiyo nazi mimi nimeitunza hiyo miaka 10 hiyo.
miaka 10 ile mnazi.
Nilipanda 2012.
11 kabisa.
Kwa hiyo umesubiri muda mrefu.
2012 ndo nilipanda. 2013, 13 ya. 12 nilipokuja kuandikisha sensa nikanunua hapa. Ndo nikaja kupanda hiyo nazi.
Madamu sasa mimi sija kuona kwenye kijiji chetu cha Nyange.
Sio mwaka huu, mimi niliandikisha 2012, safari sikuandikisha.
Kwa nini hujaandikisha?
Au umeona tu.
Sikupata nafasi after all pia niliomba uzuru na miguu yangu singeweza kuzunguka huko.
Lakini nimesikia kama unataka yani kuandikisha ile sensa, kama labda hutaki kulipwa hela ambayo unayokulipwa unachukua ile tableti ili na ili nalo la ukweli au yani kama hutaki kulipwa hela ya wewe mwandikishaji sensa, unachukua ile tableti, simu zile zilizokuwa
Niliamua nipumzike tu. Unasema? Waongo, mbona mimi sijaandikisha sensa na tablet ninayo?
Hivyo ukigaishwa unarudisha yenyewe.
Mimi mbona ninayo, nimepewa mpya kabisa, tena nimepewa mpya kali ninayo.
Ilikuwa
Iko ndani, kachukua ile. Ninayo mbona? Waongo tu.
unatumia. Sasa madamu unaitumia, mbona madamu, mbona hata uitumii kabisa,
naona simu yako ndo
Naitumia sana.
unaitumia simu yako mimi ndo naiona kila kitu.
Naitumia sana.
Ila naye ina uwezo kama simu au ile imezidi.
Ni kama simu tu, unaweza kuongea kama simu, kama kompyuta, kila kitu yani.
ile bei imezidi uwezo wa simu.
Matumizi ni yale yale tu, ila ile pale ni kompyuta zaidi, yani computerized zaidi, ina capacity kubwa kuliko simu. Kwa ile pale unaweza ukaandikia mle kama kompyuta, yani shughuli za kompyuta zote unaweza kufanyia pia mle. Lakini humu kuna limit, kwenye simu kuna limit.
Kwa sababu madamu upewa kila mwalimu kapewa. Mwalimu wa sekondari hadi wao shule ya msingi.
Walioandikisha sensa na wasioandikisha sensa wote mpaka shule ya msingi wamepewa.
Mwalimu.
Zile zile za sensa zile wamegawa, wameona kufanana.
Sio zile zile, nyingine mpya kabisa. Kama ya kwangu mimi haijatumika kwenye sensa kabisa, nimeifungua mwenyewe.
Kwa hiyo yani wameona nini labda, yani kuna udhaifu gani?
Iwarahisishie walimu kufanya kazi, kwa mfano hizi za kusahisha hizi, kutungatunga mitihani nini. Kuwa ni yani kazi iende kidijitali zaidi.
Samia.
Kazi iende kidijitali zaidi. Unajua walimu wengi hawajui mambo ya kompyuta, hawajui kuchapa, hawajui kutype. Kwa hiyo kwa kuwapa ile, walimu wengi watahamasika kujifunza kutype hivyo vitu.
Namuona sana Makungu mpaka simu yake.
Sasa ile pale, yani ile ina matumizi mengi sana. Yani simu hata hii hapa hii nilioshika mimi, ili mradi tu ni
Yaani madamu
Hiyo mimi naona kama kweli ina uwezo mkubwa sana mwanangu.
Android.
Yako hiyo.
naona kama ambavyo na uwezo.
Yepi?
Yeah.
Hiyo yako naionaga tu.
Hii simu yako. Sasa hii inatengeneza pesa.
Ila
Yaani simu inatengeneza pesa.
madamu kila kifaa cha kiteknolojia unacho.
Madamu hapo mimi nataka nieleweshe. Madamu nataka nieleweshe vizuri.
Kompyuta unayo nahisi, laptop unayo hadi shuleni unabeba, tableti unayo.
Kafungue mlango baba. We Soja, Soja. Usije ukakimbilia getini kutoka nje na kusikia tu kelele zako.
Madamu mimi sijaelewa unaniambia inatengeneza hadi pesa.
Lete basi.
Mimi ndo sijaelewa.
Mpe huyu.
Sijaelewa ndo unaniambia inatengeneza hadi pesa.
Yaani anatumia kwa
Yaani inatengeneza pesa simu. Simu inatengeneza pesa, ni wewe tu. Sio? Kawashe pale.
kama simu.
Chini hapo. Bonyeza hicho kidogo. Itakudai password.
Nimeweka password, kwani nisiweke? Si ni ya kwangu. Leta nikuweke password.
Bado haijafunguka na
Haijafunguka bado? Wacha ifunguke kwanza. Password, password, password. Na sijui kama ina charge. Tuone.
Bado.
Bado, bado. Pritom. Hiyo hapo.
Wewe
Imezima, haina charge. Sikucharge mimi.
nimeona kusahau.
Mimi nina simu nyingi, nina simu 4.
Zote unatumia.
Ndani ziko 2.
na laptop nani
Huawei, alafu kuna ile Nokia, Tecno, kuna hii na hiyo. Kwa hiyo kuna nyingine situmiagi, zinakaa tu ndani huko.
kama soswadu zote ndio utumii kabisa.
Sosadu sina.
Zoka ndani zinasubiriwa kutumia.
Sosadu sina.
Nacheza game.
Kwa ajili ya game.
Leo umenunua simu kwa ajili ya kucheza game.
Ipo. Huawei ndo nachezaga game tu.
Uwe soja.
Kweli soma ule.
Rudisha. Soma, kusoma kuzuri wanangu. Hawa ni watoto wangu wa form 2, darasa langu nalolilea kazini. Wamekuja kunitembelea ndo tunapiga nao story hapa. My form 2 class student.
Tupe tupo hapa form 2.
Eti mpo eh? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Geoffrey Mbeyu.
Mbeyu, na wewe?
Lakson Lestini Mkondia.
Mkondia kutoka Malawi au Zambia?
Wavamizi hawavamizi.
Wavamizi kutoka Malawi au Zambia?
Sasa hizo za ndani ndani hizo.
Hizo za ndani hizo. Haya bwana, usiku mwema, jioni njema. Wanakuja kunitembelea hawa jamaa aisee. Kadala team mpo poa?
Are you okay?
We are okay.